Za Kistumai Ladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko hapa na Max Vocal na kuna baadhi ya mambo mengi tu tumeyasikia kutoka kwake na tuje tupige naye story tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwaje?
Ah, fresh.
Max kama Max.
Yeah, sure.
Ndio. Mpaka leo tulitegemea labda tutapata taarifa kutoka kwako ya harusi. Hii imekaaje hii?
Taarifa ya harusi I think soon, lakini bado. Yeah.
Labda unategemea kumuoa au ndo vile unamchezea mzee?
Mambo ya kuchezeana yashapitaga na wakati hayo. Tunakaa kwenye mahusiano, mwisho wa siku tunaoana. Yeah.
Kama vile miaka mingapi hivi unafikiria labda utakuja kumuoa?
Sijui, maana siku yote inaweza ikatokea tu ya nikijisikia hapo ndo naweza nikaoa, basi naweza nikamchukua hata leo, kesho, kesho kutwa au miaka inayokuja huko mbele, ni hivyo yani.
Ndio.
Yeah.
Max Vocal anafanya kazi za yeye mwenyewe.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Hivi ulifikiri labda kurudi Killer Music?
Kurudi Killer Music. Yeah, inawezekana na isiwezekane, vyote ni sawa. Yeah.
Kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba umerudi Killer Music. Sasa ukituambia inawezekana tunakuwa hatuna ukweli wowote.
Nafikiri kwamba itawafikia watu ikiwa kwamba eti nimerudi Killer Music, kama sijarudi watu wataona hivyo hivyo, lakini I think kwamba kwanza kitu kifanyike kwamba niwe nimerudi au sijarudi, kwa sababu nikisema kwamba eti nimerudi Killer Music na hakuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba nimerudi Killer Music ni sawa sawa tu na bure. Lakini nafikiri kwamba mimi kurudi Killer Music watu watajua, nisiporudi watu watajua. Kwa hiyo ndio nimesema kwamba inawezekana na isiwezekane. Yeah.
Lakini kwamba yale maamuzi ya kurudi ushakuwa nayo ama vipi?
Sijui. Yeah, sijui.
Kwa nini watu wanasemaga Max Vocal ni msiri msiri sana, hapendi kusema mambo yake ovyo ovyo?
Yeah, yawezekana kwa sababu kila mtu ana ya kwake. Mimi huwaga nafikiri kwamba ni mtu ambaye huwaga naongea sana, kumbe watu huwaga wanachukua mimi msiri. Yawezekana, yeah, iko hivyo, lakini watu watajua tu kama ni kurudi, kama sio kurudi, kama ndio hivyo watu wanaongea, ya itakuwa iko hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ni vizuri sana na labda wewe kwa upande wako kwa kile ambacho boss Lagasi alifanya kwenye Killer Music, kuna muda alibadili jina ikatoka Killer Music akaweka jina lake. Kwa upande wako labda ulichukuliaje?
Legacy kubadili jina account.
Ndio, ya Killer Music labda uliliona hili.
Mimi sikuweza kuliona.
Ndio.
Yeah.
Ni jambo ambalo lilitokea kwa muda fulani kama wiki hivi, alikuwa amebadili ikawa na jina lake Killer Music. Labda kwa upande wako una lipi la kulizungumzia hili?
Sijajua kwa sababu mambo ya Killer Music sasa hivi sipo nayo. So unajua kwamba mimi nafanya kazi peke yangu. Kwa hiyo masuala ya Killer Music mpaka afike kubadili jina, huenda walikubaliana wakakaa chini. Unajua pale kuna wasanii na wale walioko pale wana akili pia. Na yeye pia ana akili. Yeye kufikiria kufanya kitu kama hiko ina maana labda kuna jambo na kuna swala ambalo alikuwa anataka alifanye. Yeah. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda wewe kwa kurudi Killer Music inaomba shilingi ngapi labda?
Kurudi Killer Music naomba shilingi ngapi? Yaani mimi kusema kwamba eti nirudi Killer Music kwanza siwezi nikahitaji chochote kile. Kwa sababu pale ni nyumbani. Ina maana nyumbani nilikozaliwa ni Killer Music. Sawa. Yeah. Kwa hiyo wanasema kwamba mtu kurudi kwao hawezi kaomba chochote kile. Ni sawa sana mwanamke ambaye yupo nyumbani kwao, sawa. Akitoka kwao kuolewa anawekewa mahali, sawa. Ila akirudi kwao kwao hawezi akaweka mahali tena huko alikoweza kutoka. Yeah, ndo ilivyo hivyo.
Vizuri sana. Na labda Killer Music kwa upande wako pale unaweza ukapenda labda siku moja kuwe queen pale labda.
Yaani katikati yake wamweke mwanamke. Bro, mimi nisikufiche. Hakunaga kiumbe ambacho waga napenda duniani kama mwanamke, lakini hakunaga kiumbe ambacho waga nachukia duniani kama mwanamke. Yaani mwanamke nampendaga sana, tena mwanamke namchukiaga sana. Unajua kwa nini? Mwanamke huwaga nampenda kwa sababu mwanamke akishamzaa mtoto wake huwaga ni ngumu sana kumwacha mtoto wake. Lakini mwanamke ana uwezo wa kuvumilia vitu vingi sana. Siku anakuja kuharibu huwaga anaharibu kwa kitu kidogo sana. Yaani unakuja kujikuta ameharibu kitu kikubwa kwa jambo dogo. Sasa hicho kitu mimi huwaga kinanichukiza sana. I think kwamba makundi mengi ambayo yamebebwa na wanawake hapa nyumbani kwetu, sawa, yanakuwa yana urahisi sana wa kuvunjika. Kwa sababu mara nyingi sana wanawake wanakuwa na vishawishi vingi sana. Ukichunguza hichi kitu na ili umpate mwanamke ambaye anajua kuna nini, yani anaweza kuliendo kundi, kwanza awe na akili ya muziki na ajue muziki ni nini na aweze kufanya kitu gani. Lakini mimi naweza nikapenda awepo na asiwepo, kwa sababu mwanamke kama mwanamke, kila mwanamke ana akili yake bro. Uwezo ukajua kwamba eti mwanamke anafikiria nini kuhusiana na watu walioko pale katikati. Huenda Shadow Boy pale mwanamke kukaa pale, Shadow Boy akaanza kumendea, Mr. Nena akampenda, unaona? Ile kupenda penda pale katikati, Mwanamke anakula huku anakula huku. Watu waweza kujua kwa hapo kunakuwa kuna ugomvi wa aina fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, mwanamke kukaa kwenye kundi inawezekana na isiwezekane, lakini mimi siwezi nikapendelea kwa upande wangu. Killer Music kukaa mwanamke siwezi nikapendelea. Yeah.
Kipindi umetoka Killer Music kulikuwa na sintofahamu nyingi sana, mpaka sasa labda zishamalizika, labda zile tofauti ambazo zilikuwepo mlizimaliza ama vipi?
Tofauti tulizimaliza, lakini bado haijawa public sana cause nafikiri kwamba tofauti za mimi na Killer Music tulizimaliza muda sana sana, yeah.
Na ndio sababu wanasema unakuwa msiri sana, mambo ya ulivyomaliza utofauti watu hawajajua.
Yeah, watu hawajajua ila watajuaga tu na watajua kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo bado vinatakiwa viwekwe sawa ili tuwe wamoja, yani kila kitu kikae sawa, ya inakuwa iko hivyo.
Labda hii kila kitu kikae sawa, muwe wa moja, labda hatujaelewa nini ndo urudi ama vipi?
Hapo kwenye kurudi so hivyo. Nafikiri kwamba nilisema kwamba nikirudi watu watajua na nisiporudi watu watajua. Nafikiri kwamba sasa hivi Max niko peke yangu nafanya kazi mimi kama mimi, na Killer Music wanafanya kazi wao kama wao. Lakini I think kwamba nikisema kwamba imefika muda wa kurudi nitarudi, Killer Music na watu watajua. Ikifika muda kwamba mimi niko nafanya kazi peke yangu, watu watajua kwamba Max yuko peke yake kama jinsi wanavyojua mpaka sasa hivi. Yeah.
Vizuri sana. Na lipi labda unalo la kuambia mashabiki kwa muda huu kuhusiana na Killer Music labda?
Cha kuambia kwamba eti wasifiki kwamba Killer Music imekaa kimya, cause kwa sasa hivi naelewa kwamba kitu gani ambacho kinafanyika. Wale ni watu na wana akili pia, na pale kunafanyika kitu. I think kwamba alitoka Max wamebaki wenye akili, na alitoka mwenye akili na wamebaki wenye akili hivyo hivyo. Sawa, kama jinsi wanavyoweza kutoka wao na mimi nikabaki Killer Music mwenye akili amebaki pale hivyo hivyo. Sasa ni kwamba cha kuambia kwamba wasiwasahau ama wasisahau na wasifiki kwamba eti wamekaa kimya kwa muda mrefu, no. I think kwamba wanafanya na watazidi kufanya na bado watafanya. Yeah.
Ndio, Killer Music imepandisha EP, labda ushawahi kuifuatilia hii?
Yeah, nilifuatilia muda mrefu sana. Yeah.
Wimbo gani unaupenda sana kwenye ile EP yetu?
Ni wimbo ambao naupenda kwenye ile EP ni Dunia.
Labda ni kwa lipi, labda kwa sababu ya shida iliyotokea kwako ndio maana umeupenda ule wimbo, maana ina verse ambazo zinaendana na vile ulivyokuwa hapo zamani.
Amna. Unajua ile nyimbo ilinikosha sana kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi, yani ni style ambayo mimi huwaga napenda, lakini nyimbo zote ziko sawa, wamefanya kabisa nyimbo kabisa. Mtu ukisikia nyimbo unasema kwamba hizi ni nyimbo, ila ile nyimbo ilitokea kunivutia kwa sababu kuna vinanda ambavyo vilipigwa, yani mimi nilipenda vinanda ambavyo vilipigwa mle ndani, ila nyimbo zote zina maneno mazito, ila kuna vinanda kwenye ile ngoma iliniingia vibaya sana. Kwa hiyo nikawa nasikia sikia tu yani ya.
Labda hivi ulitamani labda kuwepo labda hata kwenye moja kati ya ngoma ambazo zimetoka za EP ya Killer Music?
Pale ni nyumbani. Unajua siku zote mtu akiwa mbali na nyumbani huwaga anatamani da, yani ningelifanya hapa mimi ingelikuwa hivyo. Hata tunapokuaga tupo manyumbani ya ese. Ukisikia kuna hit fulani imetengenezwa afu ukaona kwamba kama vile hii hit haina msukumo fulani hivi, da, natamanigi kwamba ningelikuwa niko kwenye verse fulani hapa ningelifanya kweli. Tofauti na Killer Music, kuna makundi mengine wakifanya kweli unatamani na wewe ungelifanya hapo katikati. Yeah.
Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa muda wako, na labda una lipi la kuambia mashabiki wako na mashabiki wa Moz Public TV kwa muda huu?
Cha kuambia mashabiki wa Max Vocal ni kwamba Max bado nipo na sijachoka kufanya na nitazidi kufanya kwa sababu tumezaliwa kwa ajili ya kufanya mziki na mziki ndo kila kitu kwa upande wetu. Hivyo bado tumekaa kimya ndio, lakini bado tutafanya tena. Na mashabiki wa Moz Public TV ni kwamba hii hapa ndo Moz Public TV, hivyo usisahau kusubscribe kwa sababu ya kila wakati kutumiwa linki kwenye inbox yako inakuwa ni kukuchafulia inbox. Kwa hiyo subscribe ili ufungue notification pale uwe wa kwanza kupata zile nani zile update ambazo zitakuwa zina updateiwa kwenye YouTube ya Moz Public TV. Basi yeah, inakuwa iko hivyo.
Ndio, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV. Asante.
Yeah, thank you.